Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kagera John Joseph amesema kuwa watu hao wamekisababishia hasara chama kikuu cha ushirika katika wilaya za Karagwe na Kyerwa KDCU ya shilingi milioni 900. Watu hao ni Prosper Mlungi aliyewahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya KDCU, Anna Mrai aliyewahi kuwa meneja utumishi na utawala KDCU, Siliveli Njagi aliyewahi kuwa mkaguzi wa ndani wa chama hicho, Justin Fidelis, Silili Protas, Adriani Kabushoke, Sylvester Mgishagwe, Nestori Tiibaza, Emmanuel Ndiamkama, Desiderius Rutakiamilwa na Josephat Kinyina.
Na miongoni mwa makosa ambayo wamefikishwa nao mahakamani ni haya yafuatayo. Kuna kosa la matumizi mabaya ya ofisi kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007. Lakini pia kuna kosa la matumizi mabaya ya nyaraka kwa lengo la kumdanganya mwajiri chini ya kifungu cha 22 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Liko kosa pia la kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu kinyume na kifungu cha 301 cha sheria ya kanuni ya adhabu kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Liko pia kosa la utakasishaji wa fedha haramu.
Aidha, mkuu huyo wa TAKUKURU anaeleza yaliyobainika wakati wa uchunguzi uliofanywa na taasisi hiyo.
Katika uchunguzi wetu tuliweza kubaini kwamba mwaka 2008 waliokuwa viongozi wa chama kikuu cha ushirika waliingia katika mkataba wa ukarabati wa hotel na kampuni ya Dami Construction Company kwa lengo la kufanya ukarabati wa hoteli hiyo. Na baada ya kuingia mkataba huo ulikuwa shilingi milioni 275, lakini mkataba huo haukuzingatia sheria, na matokeo yake badala pia ya kulipa hizo shilingi milioni 275, lakini walilipa zaidi ya milioni 900 kwa kutumia mkataba huo. Na walichokuwa wanafanya, walikuwa wanajaribu kubadilisha badilisha BOQ, wakitengeneza, wakimaliza kutengeneza BOQ inarejewa tena, wanafanya tena matengenezo yale yale ambayo walikuwa wametengeneza wakati wa awali.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.